Kwa wiki natumia milioni 40. Hayo ni maneno ya mwigizaji kutoka hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Aggy Baby. Aggy Baby anasema, nikisema nitaje gharama ninayotumia kwa siku kununua vitu vya kujiweka sawa ngozi yangu, vyakula, hakuna mtu ataamini, bora tu nikae kimya. Abigail Aggy Baby anadai kwamba kwanza mimi nahitaji mahitaji yangu sinunui Tanzania, nanunua USA, lakini pia UK ambavyo ni original, maana vitu vingi vya hapa ni feki na inanikosti sana, maana kwa wiki inabidi nitumie milioni 400. Hayo ndio ambayo aliweza kuyazungumza Aggy Baby ambaye ni msanii wa maigizo kutoka hapa Bongo, jinsi ambavyo anaweza kutumia vitu kutokea nje, huku akidai kwamba yeye ngozi yake ni nyororo na ni nzuri inavutia kiasi hiki kwa kuwa mafuta anayotumia hayatumii kutoka Tanzania, anaagiza nje, na kudai kwamba hawezi kuweka wazi matumizi ambayo anayotumia kwa siku kwa kuwa watu hawezi kuamini, ni bora akae kimya, ila kwa wiki anatumia ni takriban kama milioni 40 za Kitanzania kwa matumizi tu kwa ajili ya ngozi, lakini pia vyakula vyote pamoja vinagharimu kama milioni 40. Lakini pia akaongeza zaidi kwamba yeye mahali yake si chini ya milioni 500. Aggy Baby anadai kwamba alishawahi kukataa milioni 100 kama mahali kwa kuwa yeye kuolewa alisema mahali yake haiwezi kuwa chini ya milioni 500 kutokana na uzuri alionao kama anavyoonekana hapo kwenye picha ni mashara. Hivyo aliweza kukataa milioni 100 hiyo ambayo yeye anadai kwamba kwa sasa kutokana na uzuri wake basi thamani yake ya mahali itakuwa ni milioni 500 zake Tanzania, lakini alishawahi kukataa milioni 100 kama mahali kwa mwanaume ambaye alitaka kumuoa na kumlipia mahali hiyo ya milioni 100. Kwa hiyo kwa maelezo hayo ya kutumia milioni 40 kwa wiki na kukataa milioni 100 ni halali, kwa kuwa milioni 100 hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka ni wastani anatumia kama wiki mbili na nusu, hivyo isingeweza kutosheleza mahitaji yake, ila kwa milioni 500 basi yeye ingeweza kumtosheleza kwa kuwa pesa anayo.